Kwenye last episode nilizungumza kuhusiana na mambo ambayo unapaswa kuzingatia wakati unataka kufanya uwekezaji wako, uwekezaji wa aina yoyote ile ambao unahusisha pesa. Sasa leo nimekuja na kitu kingine ambacho nakupa kama angalizo, ili unapoona mambo haya nitakayoyazungumza, basi uwe makini sana unapotaka kufanya uwekezaji wako. Ninao jamaa zangu wengi sana ambao wametapeliwa kwa sababu ya kuto kujua mambo kama haya ambayo naenda kuyazungumza. Mimi mwenyewe wakati fulani nishawahi kutapeliwa. Sasa ili na wewe yasikukute, nataka nikupe hizi ABC, hizi dondoo, ili usije ukaingia kwenye mtego huu ambao ni mbaya na umeliza wengi. Nakumbuka wakati fulani yamekuja makampuni kama Kalinda, yameliza watu, yamechukua pesa za watu wakaondoka. Kwa naweza kusema kwamba Tanzania imekuwa ni kama sehemu ya kuchukua mitaji au ni sehemu ya kuja watu kukusanyia mitaji yao. Kwa watu wanatoka mataifa ya nje, wamekosa ajira huko, wanakuja Tanzania, wanakuja kukusanya mtaji. Sasa wanakusanya kwa nani? Wanakusanya kwako wewe. Uko tayari kuendelea kuchangia watu wengine mitaji ili wakatajirike? Kama upo tayari, subscribe channel yetu ili uendelee kupata madini zaidi na uone hizi mbinu au uone hizi dalili chache ambazo nimekuwekea hapa ili uwe macho unapotaka kufanya uwekezaji wa aina yoyote ile. Sasa ukiona mambo haya shtuka haraka. Yaani ukishayaona tu shtuka haraka, kimbia, usifanye uwekezaji hapo. Swala la kwanza ni kwamba uwekezaji unaoleta faida kubwa kwa haraka. Kuna aina za uwekezaji ambazo zinaleta faida kubwa kwa haraka, au unaweza ukaambiwa huu ni uwekezaji ambao unaleta faida kubwa kwa haraka. Epukana nao, yaani kimbia kabisa, usije ukafanya uwekezaji wa aina hiyo kwa sababu utakuliza. Uwekezaji mara nyingi ambao unaleta faida kubwa kwa haraka na kwa muda mfupi, huo unaelekea kwenye upotevu, na baadaye inawezekana kama uliwekeza hisa either kwenye website fulani au kwenye app fulani, kwenye kampuni fulani, baadaye wale jamaa wanakuja kudisappear kwa sababu hawana cha kupoteza, wamesha accumulate pesa ya kutosha na wanajua wajinga ni wengi, kwa hiyo wataweka pesa za kutosha ili wapate faida haraka, afu baadaye wanakimbia na pesa zako. Kwa hiyo usiwe mmoja wa watu wa kushawishiwa kwa sababu tu kuna faida ya haraka ambayo unaenda kuiaccumulate ndani ya hiyo kampuni au ndani ya hiyo sehemu ambayo unataka kuwekeza. Kuwa makini na faida za haraka. Wewe angalia sehemu ambayo unaweza ukawekeza pesa yako na ikadumu kwa muda mwingi na ikazalisha faida hata kama kidogo kidogo, lakini inaenda kuwa na ustahimilivu na inakuwa ni sehemu salama. Epuka faida ya haraka. Ukiona tu sehemu inaleta faida ya haraka kwa muda mfupi, epuka hiyo sehemu. Namba mbili ni kwamba unashauriwa kwa kiwango kikubwa sana. Yaani unashawishiwa kwa kiwango kikubwa. Sasa hizi kuna jamaa wengi matapeli sana. Nimeona wa Nigeria wanatapeli watu na baadhi ya mataifa mengine wengi wanatapeli watu. Inawezekana wengine wanatumia country code za nchi nyingine, kwa hiyo wanakutapeli. Wewe unaweza ukajua nimepata bahati, pengine mzungu anataka kufanya na mimi niwekeze, au pengine huyu kutoka taifa la nje anataka na mimi kunipa faida za moja uwekezaji wake, kumbe ndo unaenda kulizwa. Sasa hizi teknolojia imekuwa. Kwa hiyo watu wengine inawezekana wakawepo Tanzania na akabadili country code ikaonekana kama yupo China, kumbe yupo Tanzania. Wewe unajichanganya, unashawishiwa sana, na wewe kwa sababu unataka pesa ya haraka unajikuta tayari unaingia kwenye mfumo kwa sababu ya kushawishiwa sana. Epuka sana sehemu ambayo unashawishiwa kwa kiasi kikubwa, wanatumia nguvu kukushawishi ili uwekeze. Kama ushawahi kukutana na mtu aina hii na ukuwekeza, hongera kwako. Ila kama kuna mtu anakushawishi kwa nguvu sana uwekeze pesa yako, halafu kila siku anakushawishi anakushawishi, kuwa makini sana. Sisemi kila mtu anayekushawishi kwamba anaweza kuwa ni tapeli, lakini angalia sana, hii ni dalili mbaya na ya hatari kama unataka kuinvest pesa zako. Sasa swala jingine la nne, la tatu, tunasema unaahidiwa faida kubwa zaidi kwa haraka. Unapokuta unaahidiwa faida kubwa sana kwa haraka, epuka sana. Hii ni dalili mbaya sana vile vile kwa sababu wewe hujui kwamba wanaenda kutengeneza vipi hizo pesa. Wewe wanasema weka 10,000 halafu ndani ya siku 5 utakuwa na 20,000. Hizi pesa wamefanyia nini? Wamezizalisha vipi mpaka zikafikia hivyo? Wamezalisha vipi mpaka zikafikia faida ya kiasi hicho? Biashara gani duniani ambao inaleta faida au uwekezaji gani ambao unaleta faida ya haraka kiasi hicho? Hata mabenki hayafanyi hivyo. Why do you want to do so? Kuwa makini na hicho kitu. Lakini kitu kingine tunasema kama kuna kundi la WhatsApp au jamaa ambao wanataka uwekeze, wanaendesha kundi la WhatsApp, angalia sana ukiona kuna maadmini wengi. Nishawahi kuingia kwenye kundi moja ambao wanasema wanafanya uwekezaji, nikakuta kuna maadmini zaidi ya 16. Kwa hiyo wanachokifanya ni nini? Unashawishiwa na mmoja, Ana left yule mwingine, anaingia admin mwingine, unajikuta umeshajichanganya na tayari hauwezi ukamwattack mtu yote kwa sababu maadmin wanabadilika kila siku. Kwa hiyo epuka sana kuanza kuingia kwenye mitego ya kuwekeza, hasa kwenye magrupu ya WhatsApp ambayo wanashawishi watu na hali kwenye hilo group kuna maadmin wengi. Angalia kwenye group lililopo ambalo wanasema ni wawekezaji, lina maadmin wangapi? Na wanawekeza kwa kiasi gani? Kama kuna dalili zilizopo hapo juu, halafu nilizokueleza hapo juu, halafu kuna maadmin wengi, kuwa makini sana. Hiyo ni hatari sana kwenye uwekezaji. Lakini swala jingine tunasema hawataki washirikishe watu wengine kabla ya kuwekeza. Ukiona wanakushawishi, wanakupa hiyo fursa ya uwekezaji kwamba wekeza pesa upate faida haraka, halafu hawataki uambie watu wengine kuhusiana na uwekezaji unaotaka kufanya, kuwa makini sana. Wengi wanakuwa ni matapeli. Kwa hiyo ni dalili mbaya sana, kwa sababu wanajua ukiwaambia watu wengine inawezekana wakakushtua wakasema halo, usiwekeze kwenye sehemu hii. Hii ni dalili mbaya sana ambayo ukiiona tu unapotaka kuwekeza inatakiwa usituke. Umesubscribe kwenye channel au bado hujasubscribe? Subscribe ili tuendelee. Sasa wewe umeshawahi kutapeliwa? Kama umeshawahi kutapeliwa, niandikie kwenye comment section ili nijue, ili sisi tujifunze kupitia wewe na sisi tusitapeliwe kesho. Hizi ni dalili ambazo unapaswa kuziepuka kwa nguvu zote. Share ujumbe wetu, endelea kuwepo. God bless you.